Kijana, kumbuka kupenda udadisi, njia ya kujifunza na kujiendeleza. Katika ulimwengu wa leo unaobadilika kwa kasi, kijana ana jukumu kubwa la kuchangia maendeleo ya jamii. Mojawapo ya sifa muhimu inayoweza kumsaidia kijana kufanikiwa ni udadisi. Udadisi ni hamu ya kujua mambo mapya, kuchunguza na kuelewa zaidi. Kwa hivyo, ni muhimu kwa kijana kupenda udadisi ili aendelee kujifunza na kujiboresha. Makala hii itakupa sababu za kwa nini udadisi ni muhimu na jinsi unavyoweza kuukuza. Moja, udadisi huchochea kujifunza. Udadisi ni chanzo kikuu cha motisha kwa kujifunza. Kijana ambaye ni mwepesi wa kuuliza maswali na kutaka kujua zaidi anajipatia maarifa mapya kila siku. Kujifunza sio tu shuleni, bali pia kupitia vitabu, mtandao na mazungumzo na watu wengine. Udadisi humsaidia kijana kugundua mambo mapya na kumsaidia kuelewa mambo kwa undani zaidi. Namba 2, udadisi hujenga ubunifu. Watu wabunifu ni wale ambao hawaogopi kujaribu mambo mapya na kuchunguza mbinu tofauti za kutatua matatizo. Kwa kuwa na udadisi, kijana anaweza kukuza ubunifu wake. Hii ni kwa sababu udadisi humfanya kijana kujiuliza maswali na kutafuta njia za kujibu maswali hayo. Katika mchakato huu hujifunza mbinu mpya na kupata ufumbuzi wa matatizo. Namba 3, udadisi hukuza uwezo wa kufikiri kikritiki. Udadisi humsaidia kijana kufikiri kwa kina na kuchambua taarifa. Kwa kuuliza maswali na kutaka kufahamu zaidi, kijana hujifunza kutathmini taarifa na kuchambua ukweli. Hii ni muhimu sana hasa katika dunia ya sasa yenye taarifa nyingi za kupotosha. Uwezo wa kufikiri kikritiki humsaidia kijana kufanya maamuzi sahihi na kuepuka kudanganywa. Namba 4, udadisi hufungua fursa mpya. Kwa kuwa na udadisi, kijana anaweza kugundua fursa ambazo wengine hazionekani waziwazi. Kijana anapochunguza na kujifunza mambo mapya, anakutana na watu wapya na kupata taarifa ambazo zinaweza kufungua milango ya fursa. Hii inaweza kuwa katika masomo, ajira au hata biashara. Udadisi humsaidia kijana kuona na kutumia fursa zilizopo. Jinsi ya kukuza udadisi wako. Namba 1, uliza maswali. Usiridhike na majibu ya kijuujuu. Daima uliza maswali ya kina na jadili na watu wenye ujuzi. Namba 2, soma vitabu na makala. Soma vitabu vya aina mbalimbali na makala kuhusu mada tofauti. Hii itakupa maarifa mapya na kukuza udadisi wako. Namba 3, angalia vipindi vya kielimu. Tazama vipindi vya television na video za kielimu. Hivi vitakupa maarifa na kukuza udadisi wako. Namba 4, shiriki katika mijadala. Jiunge na vikundi vya mijadala na vikao vya kielimu. Hii itakusaidia kujifunza kutoka kwa wengine na kukuza udadisi wako. Namba 5, tafuta wajibu wa kijamii. Shiriki katika shughuli za kijamii na za kujitolea. Hii itakupa nafasi ya kujifunza kutoka kwa uzoefu wa vitendo. Kwa kumalizia, kijana mwenye udadisi ana nafasi kubwa ya kufanikiwa maishani. Udadisi huchochea kujifunza, hujenga ubunifu, hukuza uwezo wa kufikiri kikritiki na kufungua fursa mpya. Kwa hivyo, ni muhimu kwa kijana kujenga na kupenda udadisi. Kumbuka, safari ya kujifunza haiishi na udadisi ni ufunguo wa safari hiyo. Usisahau, elimu ni bahari. Hakuna mwisho wa kuitafuta elimu. Baki kwa kusubscribe. Hii ni Duga TV, mahali ambapo elimu inatolewa kwa namna nzuri ya kupendeza.